Wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Taarifa iliweka wazi kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Tanzania TPLB katika kikao chake cha Disemba 15, 2025 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Michezo ya Ligi Kuu NBC, mechi namba 32, Singida Black Stars 1, TRA FC 3. Mchezaji Khalid Aucho wa klabu ya Singida Black Stars ya mkoani Singida amefungiwa michezo mitano na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kufanya kitendo kisicho cha kiwana michezo kwa kumpiga na kumsukuma mchezaji Adamu Adamu wa klabu ya TRA United wakati wa mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 21 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Aucho huyo. Sawa bwana. Andika nondo hiyo wa kwanza. Mechi 5, faini milioni 1. Lakini kwenye mchezo huo huo mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Alex Pancras kutoka Dar es Salaam amepewa onyo kali kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu na kushindwa kuchukua hatua stahiki kwa kitendo cha ukiukwaji wa sheria za mpira wa miguu kilichofanywa na mchezaji Khalid Aucho. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42 kifungu cha kwanza 1-6 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Mechi namba 31, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulimalizika kwa Azam kupata ushindi mabao 2-0. Mchezaji Jonathan Sowah wa klabu ya Simba ya mkoani Dar es Salaam amefungiwa michezo mitano na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kufanya kitendo kisicho cha kiwana michezo kwa kumpiga akiwiko mchezaji Himid Mao wa klabu ya Azam wakati wa mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 21 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mchezaji Alassane Kante wa klabu ya Simba ya mkoani Dar es Salaam amefungiwa michezo mitano na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kufanya kitendo kisicho cha kiwana michezo kwa kumpiga teke kwa maksudi mchezaji Faisal Salum wa klabu ya Azam wakati wa mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii pale pale kanuni ya 41 21. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Abdalla Mwenye Mkuu kutoka Singida ameondolewa kwenye orodha ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu na kushindwa kuchukua hatua kwa vitendo vya kiukaji wa sheria za mpira vilivyofanywa na wachezaji Jonathan Sowah na Alassane Kante katika mchezo tajwa hapo juu. Sawa bwana, hizo ni adhabu ambazo zimetolewa. Mechi namba 46, Coastal Union dhidi ya Young Africans. Klabu ya Young Africans ya mkoani Dar es Salaam imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la shabiki wake kuruka uzio na kuingia kwenye eneo la kuchezea, yani pichi, ambako shabiki huyo alionekana kufika hadi kwenye goli la timu ya Coastal Union na kuinama kama ishara ya kutafuta, kuchukua ama kuweka kitu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 ya Ligi Kuu kifungu cha kwanza kuhusu udhibiti wa klabu. Muhimu kutoka Ligi Kuu, muhimu kutoka bodi ya ligi.
Yes. Naam.
Kwenye taarifa yao sehemu wameweka muhimu, maana eneo la kuzingatia. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inazikumbusha klabu zake kuendelea kusisitiza umuhimu wa mchezo wa kiungwana na tabia njema mchezoni kwa wachezaji, viongozi na mashabiki wake. Ukumbusho huu unakuja kufuatia mfululizo wa matukio ya wachezaji kufanya vitendo visivyo vya kiwanamichezo kwa wachezaji wenzao, ikiwemo kupiga pamoja na kuhatarisha usalama wa wachezaji. Matukio haya pia yamekuwa yakileta taswira mbaya kwa ligi yetu, jambo ambalo linaweza kushusha hadhi yake, na kwamba licha ya adhabu kali ambazo zimekuwa zikitolewa kwa wachezaji husika, bado matukio haya yameonekana kuendelea viwanjani. Hii ni kwa upande wa Ligi Kuu.
Yes. Bodi. Yes.
Muhimu kutoka TPLB.
Yaani kwa kifupi hii taarifa imemalizika pale chini.
Umeona pale wanaotazama kwenye YouTube pamoja na kwenye East Africa TV wanaona eneo muhimu ambalo bodi ya ligi wamesisitiza.
Pale na imemalizika. Sasa nadhani kama unataka ushauri sasa ngoja niwasaidie kidogo. Wapunguze kufungia, wawape adhabu, alafu hivi vilabu vitoke kwenye eneo la kuwalipia wachezaji, wajilipie wenyewe. Yaani mchezaji akikatwa mshahara wake kwa kitendo alichokifanya, Haya matukio yanaweza yakapungua. Lakini mchezaji amefanya adhabu nampa mechi 3, alafu klabu inakuja inamlipia milioni 2, milioni 5, hawezi kuona uchungu.
Hapo kina Aucho hapo, faini hiyo ya milioni 1 ni ya mchezaji, sio ya klabu.
Sasa hivi vilabu vyetu sisi tushai kumchangia mchezaji.
Amlimchangia nyie sasa.
Ndio nakwambia, sasa hii utamaduni hapo ukiangalia sana ni Simba na Yanga.
Tatizo ni la nani sasa Meja?
Wewe unazungumza hadithi, unazungumza uhalisia.
Meja, wewe wakanda.
Nisikilize vizuri basi.
Angopo nisajibu hapa. Kuna siku hapa sisi tulisema kwamba hizo tabia zenu mashabiki, adhabu imetoka, mnaanza kuchangia ile ayumi. Yaani ile fanye nini? Ile ayumi. Kuna zile adhabu za kafu tulisema, mbona kuna baadhi ya mambo mnafanya mechi za ligi kuu, mechi za kafu hamfanyi. Mechi za kafu kule kwa sababu ukitundikwa kule unacheza na milioni 20, unacheza na 50.
Yaani kulipiana inageuza vitu vya kawaida vinakuwa utaratibu.
Ndio.
Yaani kwa mfano leo Simba Sports Club ama Young Africans Sports Club wanaweza wakaviolate kanuni ambayo inajulikana kabisa ina adhabu kiasi fulani, kwa sababu wanajua wana backup ya watu.
Au sio mlipia Ally Kamwe kwenye ushahidi wa nani?
Washamlipia kwenye na nakumbuka siku hiyo tulikuwa tunagusia namna gani ambavyo mashabiki wanawatreat wa viongozi wachezaji wao pale ambapo wanakutana na changamoto za makosa ama nini.
Ushahidi wa wazi.
Mfano unaweza kukuta kanuni inazuia kitu fulani, lakini kwa maksudi mtu anaiviolate hiyo kanuni, halafu baadaye mashabiki wananyanyua mapanga, asamehewe, ana familia, anategemea mpira, kwa sababu ukija kuangalia kinachowafanya wale watu waendelee kuyafanya ni mambo kama haya. Kwa hiyo hata hizi adhabu ambazo Meja anasema labda ziondoke kwa hawa watu, haitakuwa kazi nyepesi, kwa sababu hivi vitu vishatengenezewa utaratibu na hawa wateja wa mpira ambao ni mashabiki.
Hilo unalifananisha la Ally Kamwe alifanana na hili kwa sababu hivi kilichozungumzwa hapo muhimu ni vitu continuous.
Na Meja.
Yaani vitu vya muendelezo. Sasa Ally Kamwe alikuja akazingua tena akazingua tena. Kilichozungumzwa hapo kwenye umuhimu maana yake adhabu zinatolewa lakini bado wachezaji wanaonyesha baada ya Ally Kamwe kupewa ile bani alifanya tena siku nyingine mpaka ufananishe hili na hili. Kasuga vipi, mbona unafeli?
Nabii Meja.
Mbona unafeli?
Ngoja sasa nikupe orodha hapo. Sawa bana. Ngoja nikupe orodha.
Ya kufungiwa.
Afu nitarudi kwako.
Ya kufungiwa.
Tena sio ya kufungiwa.
Tunazungumza kufungiwa.
Malizia ya kufungiwa msimu huu. Hii hapa chukua. Bana, mpaka hivi sasa wachezaji 7 msimu huu 25-26 wamefungiwa na wengine wamepewa adhabu. Sawa bwana. Tuna Khalid Aucho faini milioni 1 michezo 5. Tuna Jonathan Sowah faini milioni 1 michezo 5. Tuna Alassane Kante faini milioni 1 kafungiwa michezo 5. Sawa bwana. Tuna Gabrieli Mwaipola huyu wa Mbeya City. Sawa bwana. Mwaipola alimpigia back pass Sowah Kama mnamkumbuka yule beki Mwaipola. Yeye kalabani mechi 5 faini milioni 1. Sawa bwana. Tuna Vitalis Mayanga faini milioni 1 bani michezo 5. Alimpiga Kiwiko Mligo. Sawa bwana. Tuna Ibrahim Abdalla Mudibeka. Baka, yes. Yes, Ibrahim Abdullah, yes. Bacca. No fine michezo 5. Alafu tuna Mudibeka Mohamed Bakari wa JKT. No fine michezo 5. Kwa hiyo tuna wachezaji 7, wachezaji 5 walipigwa tu faini ya michezo kufungiwa, lakini hamna faini ya hela. Wachezaji 5 wamepigwa faini ya pesa pamoja na michezo 5. Unaweza ukaona mwanzoni adhabu ilikuwa itolewe kwa 100%. Hawa wa kwanza Mudibeka pamoja na Bacca walipigwa tu michezo 5 bila faini. Baada ya hapo kumekuwa kuna mfululizo wa matendo yale yale, ndio inapokuja kwenye muhimu. Ndio maana nikamwambia Meja atulie kwanza.
Yaani kanuni zije kwenye klabu, yani klabu itengeneze policy ambayo itawafanya wachezaji.
Ndio maana ikaja kwenye nini? Kwenye muhimu. Sawa? Sasa hiyo ni klabu, mtajua nyinyi na klabu yenu.
Sasa ndio ushauri, kwani sasa tunazungumza kama mashabiki hapa.
Nitakuja kwako Meja. Sawa. Kwa hiyo inawezekana mwanzo tulikuwa tunaona watu wanafungiwa tu hawapigwi faini, si mwanzo, kwa sababu kanuni inaweza ikasema kwamba unaweza ukapigwa faini, si ndio? Au ukafungiwa au vyote kwa pamoja.
Vyote.
Sasa vitendo hivi mpaka saa hizi zimechezwa mechi ambazo unaweza kusema hata mzunguko wa kwanza hatujamaliza, si ndio?
Chama saba
Lakini tayari tuna wachezaji 7 ambao wamefungiwa kwa matukio yanayofanana yote ya kupiga.
Kwa karibia kila mechi anafunga mchezaji.
Lakini sasa
Yaani yote ni ya kupiga ukiangalia Huyu kapiga kiwiko, huyu kakanyaga, huyu kafanya hivi.
kama ni kanuni ambayo kama ni kanuni ambayo iko kwenye bodi ya ligi ambayo ndio inabidi ifuatwe.
Udhibiti wa wachezaji.
Inabidi ifuatwe. Kwa nini wengine walilipa milioni 1 na wakafungiwa mechi 5 na wengine ni kanuni ipo?
Ndakupa mfano mmoja. Ndakupa mfano mmoja. Kuna msimu viongozi wa Yanga walikuwa kina Mshindo Msolla. Yanga tabia ya kutopita kwenye mlango maalum.
Hakujaanza leo, anza siku nyingi.
Yanga karuka karuka karuka, alipigwa 500,000 kama sikosei. Karuka karuka akapigwa 500,000. Sasa Yanga alipiga fika mara ya 4 mara ya 5 hivi. Siku Yanga akapigwa maximum kwa sababu ilikuwa 500,000, ilikuwa 500,000 mpaka milioni 3 kipindi kile.
Ikajumlishwa.
Bwana we sugu. Yanga akala maximum.
Alifikisha 10.
Yanga alikula maximum. Alipigwa milioni 3. Watu wakaandamana sana. Adhabu inasema 500,000 mpaka ngapi kipindi kile. Wakasema bwana huyu mtu ni sugu.
Kwa hiyo zote.
Kwa hiyo kwa sababu anarudia rudia tunamchapa. Ndio mfano wangu nani mchungaji. Taarifa ya jana bodi ya ligi imekuja na muhimu kwa sababu hii.
Kwa
Tulianza kwa kuwapunguzia. Oya.
hiyo itapanda hiyo. Yakiendelea itapanda.
Hii ndo msimu huu.
Nasema ikiendelea. Ikiendelea hiyo kutoa milioni 1. Wakiendelea hii hali ikiendelea wataweka milioni 5.
Sasa hapo itategemea kwenye kanuni mwisho ni milioni 1,
Kisha 1.
Kwa sababu watahoji kwa nini wengine wao hawakutoa hela wametoa.
mwisho milioni 1.
Kasi kanuni inaruhusu.
Kanuni zinaruhusu. Maana yake hii, sawa, maana yake hii, umeona hii milioni 1. Kama hii milioni 1 tutaona watu wanafanya na kujirudia.
Mtaweka 5.
Msimu ujao kwenye kutengeneza kanuni za msimu utakaofuata 26 27, watu watakao watasema jamani wachezaji wamezidi.
Sasa kwani hiyo sawa, kwani hii si ya msimu huu?
Tuwaongezee nini? Tuwaongezee adhabu.
Hii ya kutoa milioni 1 na wengine kutokutozwa si ya msimu huu? Kwani usingeweka tu kwamba ni mechi 5 bila kutoa milioni?
Bwana Kasuga.
Mbona imetoka sasa ni milioni 5,
Kasuga.
Milioni 1.
mechi 5 na milioni 1. Sasa si za msimu huu?
Kanuni.
Kwani zingine zimetumika wengine hawakutumia?
Meja, mchungaji hujanielewa kitu gani?
Wewe leo.
Adhabu inakuwa ina option mbili. Inawezekana hawa saizi wamepewa maximum kwa sababu matukio yamekuwa kujirudia. Kuna muda Kasuga anaweza akamwaga maji nje akapewa adhabu. Kesho wewe ukarudia ukapewa adhabu fulani. Kesho akifanya Silva akafanya huyu, au watapigwa tu kwa sababu tayari kuna eneo adhabu ndogo ya kutuma ujumbe ilishatoka.
Na Ibra
Kwa hiyo hiyo hapo ilikuwa inakutuma ujumbe. Bado kwa anajiongeza ndio maana kwa basi kama ni hivyo basi watapanda.
Na ndio maana kuna muhimu ipo pale leo.
Mchungaji, kwenye hoja yako ukizisoma kanuni za ligi kuu zikisha state juu kosa labda na adhabu, mbele inasema na adhabu hii itaongezeka vile ambavyo kamati inaona inafaa.
Yeah.
Yani ya kanuni inaweza ikawa pale mchungaji, wewe unapigwa faini ya milioni 1, imeandikwa kikanuni. Lakini kamati ikiona inafaa wewe kupigwa faini ya milioni 50, utapigwa milioni 50.
Ndio maana nasema akiendelea hayo basi tena mpaka milioni 5.
Haya yakiendelea, tutarudi kwenye kile kipengele cha kamati itatoa adhabu kama vile ambavyo inaona inafaa.
Ndio hicho nilichokuambia mimi, wewe ukasema itaenda msimu unaokuja.
Yani hizi kanuni.